Nataka mjue hivyo.
Eh.
Mimi sio yatima.
Wewe na yatima mmeachana.
Me I'm not an orphan.
Sasa basi nikuulize. Ulisema kwamba uli witness mazishi ya mamako 2 years ago. Saa hii
Wacha nichukue simu. Unajua wanaweza ni
ulisema uli witness mazishi ya mama yako. Saa hii mama anasema wewe ni mtoto wake. Hebu tuambie, does it add up? Una feel what is in your mind?
Okay, personally imenichanganya kidogo, but all in all nimekuja pia sababu unajua issue imekuwa ikiongelelewa na watu wengi hawajui that this has been happening for the last 5 years. Najua Nicholas Kioko, wewe ndio ulienda ukafufua huyu mama, but alikuwa amekuja ameleta hii story 5 years ago.
Yeah.
Of course I ignored because unajua mi ni mtu wa ku create kiki nyingi. Sasa nilijua pia hii ni kiki hii ni kiki ingine and hakuna mtu anataka ku play na issue ya mama, you understand?
Ingine. Yeah.
So I just try to downplay it despite huyu mama kukuwa very persistent, and then ikakam sasa kwa public. Before alikuwa ananitext basi sikuwa namjua face. I first saw her, I think, kwa video yako na video ingine,
Kwa video ya Penina Raseko.
so yeah, na that's why nimekuja hapa leo because unajua hii si kitu pia ya ku ignore, sababu wanasemanga mwenye anajua baba ya mtoto ama mama ya mtoto ni mama, na vile mnasema anafanana na watoto wangu hapo siwezi prove.
Ni mama. Watu wengi actually wamesema ukiwekwa hapa na mama yuko hapa, kuna vile mnafanana, kuna resemblance fulani.
Eh? Sasa mimi yaani mimi naweza kuwa mimi ni Wafula, naweza kuwa mimi ni Mluya all of a sudden.
Sijui kama wewe umeona hiyo.
Yeah. Oh, Wakamba mmenipoteza, eh?
Mama kukua Mluya man. Wewe mama kukua Mluya maanisha wewe ni Mluya.
Unajua hata reason nimefanya nikuje leo na ni decide let's do the DNA is because when I met her she sounds very genuine.
Yeah.
Na kuna two things in place. Either ni mama yangu, which most probably ni probability sioni, ama huyu mama alipoteza mtoto. So for closure, so that also akuwe na amani na mimi nikuwe na amani, I decided let's do this.
Na pengine DNA ikue wewe si mtoto wake. Will you help her find the real son?
Akikuwa si mi si mtoto wake.
Yes.
Okay, sitaki kupreempt. Sitaki kupreempt.
But utamsaidia?
Ako wapi kwanza?
Ako hapa.
Eh?
Is here.
Amekuwa hapa. Ako tu hapa.
Ako wapi?
Mwambie akuje.
Tunaweza simama hapa
Yeah.
Yes.
tusifunge barabara. We? Eh? Yeah, so we will see.
Acha tuweke, si tuweke tu mic to set.
Naona tu tungoje tuone how things go.
People are saying this is one of the Bahati's kiki. Unajua wanasema wewe ndo king.
Lakini sasa kwani hii kiki imetake long aje? Kwani hii kiki? Habari, habari mam.
Wanasema it's one of your nannies.
Nipe hapa, nipe hapa.
The mother of the nanny.
Eh? Sasa si ungezishikilia tu.
Shikilieni, shikilieni
Shikilia,
Kweli.
msiweke Bahati mic.
shikilia.
Kweli.
Tuweke tu hapa sasa.
Nisikue tena Mike man.
Pole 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 pole.
Mike man. Nitakuwekea hapa.
Umepita. Wanasema hii ni kipindi kingine bado.
Mnajua hii kitu imehappen hadi ikafanya nikaogopa kutoa wimbo. Watu wananiambia toa hiyo wimbo. Sasa hata nilikuwa nitoe wimbo December, hii kitu ika happen, nikaogopa kutoa wimbo. January sijatoa wimbo. Hata hii wiki nilikuwa nitoe wimbo 20th. Nataka kuongea na watu wa Spotify wa prolong, waiweke next month. So it's a tough habari mama. Uko poa?
Karibu.
Si uliniambia unataka leo nikuje tuende tufanye DNA.
Ndio nimekuja leo. Unafeel aje?
Niko sawa labda wewe.
Mimi niko poa. Niko poa kabisa. Ulifika nyumbani vizuri?
Nilikuwa
Unga ilikuwa inaonja aje?
Ilikuwa inaonja tu raha, ilikuwa ya raha.
Ulikula chapati? Uko sawa? Haya, sawa sawa. Si tungeingia?
Ah, twende basi.
Si ndio? Where is the nini?
Twende ndani.
Where is the entry? Entry kwa wapi?
Entry ni hapa.
Nyuma yetu eh.
Eh? Sijai kuja hiyo hospitali. Twende mama.
Twende basi.
Eh?
Unaweza panda
Tungepanda wa kwanza.
Si ufinye hizo zingine zote naona. Tuangalie yenye iko ground.
You look nervous.
Eh?
You look nervous.
Eh. Unajua, nani anapenda kuenda hospitali?
Beki Masai.
Ya nani?
How are you doing? Good to see you.
Yes, Dr.
Good to see you.
Kweli.
Mama, karibu sana.
Umemeet mom.
Yeah, tumemeet vizuri.
Na I know you have seen the story online, eh?
Yes, I've attended quite a lot.
And so guys, for people that don't know Dr. Thuo, Dr. Thuo has been part of my story for so long. And when this story came online, I wanted to go to a facility that when they give me the results, najua hiyo ndio.
Kamilifu.
Yes, when Dr. Thuo tells you your wife is pregnant, you start buying diapers. So, Daktari, so what do we do from here?
Yes, please. Karibuni sana. So I'd like to go to the office. There is really some documentation we need to carry out.
Yes. Yes.
And then after that, head to the lab. And the lab will be able to do a sample that is a blood sample.
Yes. Yes.
This sample will be taken out and the test comes back in a period of 2 weeks.
Yes.
So in 2 weeks' time, we'll be able to check.
Okay.
So what we are doing is what is called...
So hatuwezi toka hapa na results.
No, sio leo. Kwamba ni result ambayo inaenda nje kisha inakaguliwa vizuri kwa kina ili matokeo yakirudi it is kamilifu.
Yes. Yes.
Yes. Then in those 2 weeks' time, when we get now the results, it's now called a maternity test.
Yes.
Watu wamezoea paternity, we'll do a maternity because we know a child has 50% DNA from the father, 50% DNA from the mother.
Yes. Yes. Okay.
So by checking with when we have the mother and the child, we are able to assess that DNA and it's conclusive.
Okay. So DNA can be done between a mom and
Yes. And a mom and a child, a child and a father and siblings.
child. Yes.
Yes.
Okay. So zinakujanga zimesiliwa ama
Zinakuja zimesiliwa, tunakuja na hapa, mkitaka kufungulia hapa, mkitaka kufanya kwingine, tunawapatia results ambazo zime
Mimi sitaki, mimi nataka wewe ndio utafungua mbele ya kamera.
Very good. Yes.
Si ni kweli?
Mungu akijalia, baada ya wiki 2 tutajumuika hapa kisha tuweze kufungua na tuone matokeo kamili.
Ndio kama ni mama yangu nianze kujua vile ndamjengea, nianze kujua sasa vile ndamintroduce watoto kwa shosho yao.
Yes. Yes. Very important.
Hey, ni mbaya. Ni mbaya.
Weka mawe.
Ma'am,
Yes.
so before we start the process, anything unaweza ambia Wakenya?
Sina cha kuambia tu, ni tu watuombee hata na wao, kwa sababu tumeanza na wao, na wao pia wamevumilia, bado wanaendelea kutupata. Mimi naambia tu Mungu ni asante kama umetenda. Mimi hata sikuja, hata nimestuka, sijai ona maajabu kama hii, ni tu Mungu mwenyewe. Hii ni kazi ya Mungu sasa. Sasa tuachie tu Mungu.
Lakini sasa mama, sasa ni lini ulijua ni mimi sasa? Unajua hata mimi sijakaa, kitu inani.
Yes.
Ni nini nakupea hiyo
Uhakika?
Uhakika?
Tu ni Mungu, kwa sababu huwezi amka tu na uongee.
Kitu ni Mungu tu, kwa sababu mimi nilikuwa nakuona, lakini hiyo kitu ilikuwa ichakuja ndani mwangu, yaani siku ilikuwa ichafika, lakini vile siku ilifika, Mungu mwenyewe akaamua. Ndio nilipeleka mtoto children home, lakini ilikuwa ni siri yangu tu, kwa nimesema nitakufa nayo, na kumbe Mungu alikuwa ameshaweka ndani, akijua ikikomaa itafika mahali itoke. Nimejaribu nifinyilie, lakini Mungu amesema itoke. Hata mimi nashukuru, nasema Mungu ni kama hiyo siri ulikuwa umeweka ndani, wazi weka wazi watu wajue.
Kwa hivyo mimi naweza kuwa mimi si yatima.
Unaweza kuwa si yatima.
Na pretending. Sawa.
Ni kutojua.
So we go do
Yes, please. So I'd like us to go to the office and then we do the paperwork, And then lab work.
The paperwork. Yes.
And then in 2 weeks' time, we meet here.
Can Can we get an office that
Daktari, Swali moja tu.
Yes, please. Yes, please.
Kwa other than DNA kufanywa, can someone use the blood group test to confirm if the child is yours?
No, so blood group test is not conclusive because we find like blood group O positive is 73% of the population. So for example, everybody has O positive, most of the people have O positive. So it's not conclusive in itself.
And Daktari, before Baha na the mom wapate results, do you do counseling in that in case of results?
Yes, we do. Actually, at the point of receiving of the results, you come a day prior to do the counseling and then the results and the impact that will come from it.
Daktari, swali ya mwisho, kila mwanaume hapa Kenya anaulizanga DNA ni how much?
Yes.
Huku La Femme ni how much?
So La Femme tunafanya DNA, kuna za aina nyingi. So kuna ile DNA ambayo tunafanya kwa hakika ambayo umeulizia ni ya paternity. Paternity huwa ni 20,000.
Oh.
Yes.
Kweli? Kwa hivyo ni possible.
Ni possible.
Bao yangu isipotee.
Karibu.
Ma'am, twende twende. Kuna documents zangu nimeacha nimesahau kwa gari. Yes. Mama, unaweza peananga documents zangu.
Sawa.
Nini iko Banana House something. Ndio iko hiyo file iko hapo.
Nitoe hiyo file nilete.
Hiyo imeandikwa Banana House.
Ndio iko hapa, iko ndio kama
Nini?
Hizi ni zangu.
toka nimwangalie.
Haina shida. Oh, nilikuwa nimekupea yangu utumie. But iko sawa. Na hiyo mic ingine nimeona ilianguka. Kuna mtu amechukua.
Oh, ndio ile ndio.
Domi.
Si wewe ni Dr. Thuo. The Dr. Thuo we know.
Yes. No, but this test is usually done, remember DNA, you huwezi chambua mara moja kama blood test. So you go, you break it down and look at similarities. And then there has to be a certain degree.
Hiyo pepo ndio sound.
Ndio There's a certain degree of certainty ambayo inafaa kuwepo.
Yes. Wacha tuipete.
And it's a test that has been there for years. Unajua kwa kitabu cha Kings, you will see the Solomonic rule. Where there were two ladies and there was a baby and there was a dispute.
Yes.
Yes, mahali ambapo sasa Solomon akaitisha akasema apewe upanga wake. You see, but then so there's that. Nowadays this test is also, when you're doing a maternity test, is also called a Solomonic test because it's able to now give maternity and the mother and the child. So for these ones, for the documents, we have a couple of preconditions that are there, and then something. So we have initial document that now have particulars.
Yeah.
Yes.
Ah, mama usijali.
Usijali, hapo uko sawa kabisa.
Si wote tutasign.
So kunakuwa particulars of the person undergoing the paternity test. This is the mother, ambapo tunaandika jina, date of birth, the ID, address, contact number, email. And it says that I declare that I have read, understood, and agreed to the terms stipulated. The information given in this request is true and correct. I have not received any blood transfusion anytime over the last 3 months. I request and give consent for my DNA to be tested and for blood samples to be taken from me for this purpose. I have been explained about the test in vernacular so that now tuweze kujua that we have understood in the language I understand. I've been explained about the possible outcomes of the test, that is paternity inclusion or paternity exclusion. So hapa tunasema it's a yes or no. I consent that the laboratory selection of the appropriate methods to be used in this request.
For expert examination, and I understand the results cannot be used for legal purpose. This ones can be attached, and I agree that the report will be collected personally. Kwa sababu huwa sasa hii we cannot send it in person. And then comes now the signature and for a witness, and the same details come here for child one. Child one, because sometimes you have more than one. So you can find that Yes, sasa wewe ndio unakuwa child hapa.
Sasa mimi ndio child.
And the same documentation, the same.
Okay.
Yes.
Mtoto wa mama.
Mtoto wa mama.
So, here are my documents.
Very good.
Hata sikuwa najua birth certificate yangu inakuanga. Eh, bwana, unajua watu wa media wata expose vitu vingi.
Very good.
My birth.
So this one was necessary. So identification document
Kirekodi iko na shida?
Eh?
Kirekodi iko na shida?
No problem. No problem. Mi ni mali ya umma. Yes.
Wewe ni mheshimiwa.
Yes.
Mwambie.
So date of birth,
Ambianga nilizaliwa Pumwani ya Mwana.
22nd.
Hiyo siku bwana, bro, ninge afford La Femme kweli?
Hiyo Mungu hujalia. ID document type. So here we get this one because entry number. So document.
Name.
Yes, sasa ndio hapa tu pia. Na date ya leo.
ID. Hii ni passport.
Very good. Very important that you need to appeals.
Eh, na amefuata sheria za huku.
Kabisa. Na picha smart sana.
Picha smart kabisa. Na hivyo ndio watu wa Western muanze kunisubiri.
Waingo.
Hata nikiitisha kura mjue sasa kura ya Mkamba na Mluya inakuja kwangu yote.
Si ya Mathare tena.
Si ni Mathare?
Ya Mluya na Mkamba ikuje yote pamoja.
Sifuna.
Hizo ni za Sifuna.
Kumbe mimi naweza kuwa naitwa Kevin Bahati Kioko Sifuna na sijui. Na I don't know.
Ah, utajua.
Hey, bwana.
It's officially your brother.
Lakini mama anafanana na mtoto wake bana.
Tulia, tulia kidogo. Unaipeleka, unairusha.
37, 16,
So after 2 weeks.
Namba za nini na
Yeah.
Mambo inakuwa fresh.
Utatuita?
Twende Dr. Tu. Ai, hivi utabaki na
So this is the moment.
Itabaki nazo kwa sababu I have this one here. But we taking the gold stick and then
Amweka hiyo.
Sana. Hapa. Kwa lab ndio hapa.
Gentleman.
Excuse me.
Yeah. So this is La Femme Lab, eh?
Yes.
So
Ni kama wameanza kwa familia kubwa.
this is where we are going to do the test.
Na huyu mwingine familia ni kama ime
Yeah, so my name is Calvin, I'm the lab technologist. So here is where we are going to do the test, but this room is just for the sample collection. Eh? Then after collecting the blood, it's a blood sample, eh?
Okay.
Whole blood. Eh? Then we process it. Then after 10 to 14 days, you get our results. So you can come back, you discuss with the doctor.
Okay.
Yeah.
Huwezi fanya na nywele? Nasikianga unaweza kata tu nywele alafu ukapima nywele.
No. Okay, we can do that, but now blood is more accurate. Yeah.
Ai.
So I'll ask Mom. We will take from here. Habari Mom, tunataka kuchukua damu tupime. Yeah, so after 10 to 14 days utapata majibu, eh? So mtarudi.
Tutakujia na wewe.
Mtakujia na Bahati, mkuje discuss na daktari.
Tutakujia na kijana wake.
Yes. Yeah. So I will give some space because I
Okay, songa, songa, songa.
So it's serious, eh? Okay.
Yeah.
Nilikuwa nahisi imeanza kuwa serious.
Mom, unaogopa sindano? Uko sawa na sindano?
Mimi naogopa mbaya.
Ah, sawa, sawa. Sasa tutafunga hapa.
Alafu wewe utaweka tu mkono yako straight, eh? Yeah. Kunja ngumi. Yeah, alafu weke hapa.
Ah, siwezi fail wewe.
Uko tayari? Sawa, so fungua.
Karibu hiyo.
Sisi tuko pande ya mama.
Mambo ndio hiyo.
Jua mama ni mama ya mheshimiwa sasa.
Kweli.
Mama anaitwa nani?
Nasema nikiapishwa hivi bunge na kama Mkamba Mluya bwana.
Pale Mathare.
Unajua sasa huyu mbunge wa Mathare amebakisha siku chache aende nyumbani bwana.
Time yake imeisha.
Unajua sisi ndio third wave sisi.
Unakuwa mene mene tekeli. Umemsomea mene mene tekeli.
Wacha nifanye hapa tu. Kwa hivyo singefaa kuja na suti.
Ah, it's okay. Hakuna shida. Yeah, once we are done, hakuna bleeding.
Ai bana, hii kitu nayobanga. Ai. Ai bana.
Tujaanza. You're going to manage.
Ya beki mkono.
Uko sawa?
Sasa.
Hadi macho imekuwa red. Yo.
Unajua hata sijalala bwana majamaa.
Kunja ngumi.
Angalia hivi nasema bwana, naweza kuwa nimekuwa nikiambia mamangu rest in peace na koi bwana. Inaweza kuwa tena ni makosa.
So, nataka ukunje ngumi, alafu uweke tu straight, eh?
Hii bahati.
Anaweza ruka.
Labda yako wapi?
Hebu msonge nyuma. Songeni nyuma kidogo. Kidogo. Ai. Umeshaona vein? Ai.
Wenyewe ni mhoga.
Mbaya.
Hii ni mbaya.
Sio pia na hata watoto wangu pia sindano.
DNA hadi watoto.
Mama anasema watoto wake pia shindano wanaogopa.
Yaani kila kitu
Kwa hivyo tunafanana hiyo.
Na kwake kuna wasanii wengine pia.
Kuna hadi wasanii.
Ako na hadi wasanii.
Nimeona hapo. Kumbe hii talanta iko ya mtu mmoja. It's a family thing.
Kila mtu alitoka nayo.
Umeona hiyo kitu? Umepata? Umeshaipata?
Edith, ilikuwa serious.
That means wewe.
Ilikuwa serious.
Ni kunje na nguvu.
Kunja na nguvu.
Na nguvu.
Then I'll tell you, si nguvu ya kupiga mtu. Just then you rest it, yeah? Then you just take it easy.
Hivyo vile nimekunja.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ati nadhani ni AI, hakuna cha AI.
Hakuna kukaza.
Ati kuna mtu anatoka area 4 hapa anasema
Hivyo tu.
Usikaze.
It's not a big deal. So you need 5 ml.
Tuko la family.
Tulieni wazee.
Ati watu wanasema ni AI. Mamake ndio huyu.
But ishaget.
Kitu live.
Temperature.
Like and share, like and share, like and share watu wengi.
Eh.
Hiyo yake andika Kevin Bahati Makoha.
Sawa, Kevin Bahati, Judith Makoha.
Ibadilishwe mara tatu.
Eh? So we have the sample. So 10 to 14 days, we'll give you the results.
The reality.
Yeah.
We. Eh,
Oh, sorry.
Ambia Bahati kesho.
Hiyo siku bwana. Mnaweza acha nikujie peke yangu.
Uh-uh.
Eh?
Tukuamini.
You must finish what you started.
Like and share, like and share, like
Eh?
You must finish what you started.
and share, like and share. Ambia Bahati Kenya amemsalimia. Amesikia.
We.
All right. Now we are good. Thank you.
Thank you.
Eh?
Thank you too.
Yeah.